You won it. How do you feel?
I'm very happy because I come from another team. I win two times. I come my first year. It was not easy for me because it's now I see the Premier League in Tanzania. So I'm very happy. I know I have to work more to show my football, but I'm very happy.
In you declare that you are coming from another league and you are here in Tanzania now. What was the challenge during the season?
For me, the challenge is I have to win everything with my team. Win everything. So I'm focused, I'm positive. I know I have a strong team. I have also the best people. So inshallah, we win everything with my team.
You came from Yeah.
You see these guys? I have to say thank you to this guy.
Why?
Why? Because he came to take my family and my house.
Is that finger always you show him to?
Yes, every goal I put is for him.
What does that mean?
Because you know, when he come to take me, he tell me, come to my team. I will.
Tell us a little bit about him.
I have to show because until now I didn't show nothing for him.
It's more than enough. It's a trophy. Trophy is more than enough.
No, it's trophy, but I have to do more. Inshallah, more.
Engineer, kuna kitu muhimu nataka nikuulize. Muhimu sana.
Kijana mdogo ana mafanikio. Kwanza hongera kwa ubingwa Clement.
Asante, shukrani sana.
Nataka kuambia Watanzania nini kwa siri mafanikio yako wewe kama wewe kwenye
Kiukweli siri ya mafanikio tuseme ni kufanya mazoezi, kujilinda wewe mwenyewe jinsi ya, kwa sababu football inatakiwa mchezaji kama mchezaji ujilinde, kuna vitu inatakiwa usifanye, kuna vitu inatakiwa ufanye. Kwa hiyo siri ya mafanikio kwanza ni mazoezi.
Wakati mnaelekea mchezo wa leo ambao ulikuwa umebeba historia kubwa na imeandikwa leo, mlipokuwa chini mlikuwa mnaongea nini kuelekea mchezo wa leo?
Kiukweli huu ulikuwa ni mchezo ambao tukicheza tukishinda inatakiwa tubebe ubingwa. Walimu walituambia kabisa katika season yote tuliocheza, hii ndio siku ya mwisho na siku ya kutoa jasho ili kutimiza yale malengo tuliojiwekea. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumechukua ubingwa.
Wewe mwenyewe kama mchezaji umefikia malengo yako binafsi?
Kiukweli naweza nikasema nimefikia, lakini bado nahitajika kupambana sababu kwenye football ndo tunakuja. Kwa hiyo bado nina safari naamini.
Langu la mwisho kabla hajauliza dada huyu hapa, safu ya Yanga ushambuliaji inaundwa na baadhi ya wachezaji nyota sana kutoka nje ya Tanzania, Fiston Kalala Mayele, kina Musona na wengineo. Wewe ni kijana mdogo, hii ilikuwa haikupi pressure wakati ukihitajika kwenye kosa Yanga?
Kiukweli kwa mwanzo hata mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kutokana na performance masteka waliokuwa wanaonyesha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeingia kwenye kikosi napata nafasi, yani kiukweli ni kitu kikubwa sana kutoka kwangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Umekuwa ni msimu wa aina gani kwenu nyewe wachezaji?
Umekuwa ni msimu, tuseme umekuwa ni msimu mzuri kwa sababu tulikuwa tunaonyesha performance nzuri na tunaenda kwenye mechi sisi wenyewe tunahamasishana kuwa jamani tunahitaji nini katika soka letu. Kwa hiyo kuchukua ubingwa kwa kinaitwa historia. Ukichukua ubingwa kwa hiyo tayari ushajitengenezea historia. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana kwa ajili hii ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua ubingwa.
Wewe ni mchezaji wa Young Africans na kocha wako mkuu ni Nabi na anasifika kwa ubora zaidi. Ya kocha wako?
Kiukweli ni kocha ambaye kwanza ni kocha mzuri na naweza nikasema ni mzazi. Yaani pale ambapo unacheza akiona kabisa umekosa kitu fulani lazima aje akifanyie marekebisho katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mimi namuona ni kocha na nimeona ni mzazi pia. Kwa hiyo namshukuru sana, hapa aliponifikisha ni sehemu kubwa.
Unaamini msimu ujao utakuwa na performance hii hii ulionayo kwa sasa hivi?
Kiukweli naamini tutakuwa na performance hii au itakuwa zaidi ya hapa. Yeah.
Ndoto yako kama Mzize ni nini?
Ndoto yangu siwezi kusema ndoto yangu ni ipi, lakini naamini bado nina safari ndefu sana katika soka. Kwa hiyo nikifikia malengo yangu basi nitasema hapa nimefikia malengo yangu.
Maneno machache muelezee Mayele kwa maneno machache.
Kiukweli ni mshambuliaji ambaye mimi mwenyewe ananipa ile, yani ananipa kusema nijitafakari mimi mwenyewe niweze kufikia kama yeye au niweze kumpita zaidi yake. Kwa hiyo ni striker ambaye kiukweli mimi mwenyewe ni mchezaji lakini ananivutia jinsi anavyocheza.
Hongera.
Asante sana.